Ninakukaribisha katika stori ya leo ya kijana mmoja aliyeumizwa, aliyelia, aliyekumbana na visa tofauti tofauti katika kijiji cha mbali, kijiji kidogo kinachoitwa kijiji cha Nyarunyanzi. Karibu katika stori ya leo, Machozi ya Nyumbani. Kulikuwa na kijiji kidogo kando ya mlima nchini Burundi, kijiji kilichojulikana kwa mashamba ya kahawa yaliyopenya upepo wa asubuhi na sauti za ndege zilizopiga kelele juu ya miti ya migomba. Na kijiji hicho kiliitwa kijiji cha Nyarunyanzi. Lakini nyuma ya mandhari ya hayo ya uzuri wa kijiji hicho palikuwepo na huzuni wa muda mrefu, huku vita, migogoro ya kisiasa vilikuwa vimeharibu maisha ya watu wengi. Wakulima walipoteza mashamba yao, watoto walikimbia bila wazazi, na wanawake walibeba mizigo ya hofu kila siku. Na katika kijiji hicho aliishi kijana aitwaye Ndikumana, mtoto wa miaka 15. Baba yake alikuwa mkulima wa kahawa, lakini aliuawa wakati wa vita iliyotokea katika kijiji hicho. Mama Ndikumana alibaki peke yake. Mjane huyo alijitahidi kulea watoto wake kwa kulima kipande kidogo cha ardhi, lakini mara nyingi familia yao ililala bila chakula. Kijana huyo Ndikumana alikuwa na ndoto ya kuwa mwalimu. Alisema mara kwa mara, nikipata nafasi ya kusoma nitafundisha watoto wa kijiji chetu ili wasije wakakuwa gizani kama sisi. Na cha kusikitisha, shule ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu. Majengo yalikuwa yamechomwa moto, vibao kuharibiwa na walimu kukimbia kuokoa maisha yao. Na siku moja kijana Ndikumana alikaa nje akiangalia nyota, machozi yakimtiririka. Aliwauliza nyota swali moja tu: ni kwa nini kijiji chetu cha Nyarunyanzi imekuwa kijiji cha shamba la damu badala ya kuwa shamba la amani? Mama yake akiwa amekaa karibu naye alimkumbatia na kusema kwa sauti dhaifu, mwanangu, usilie. Hata katika udongo ulioroa damu, kahawa bado hukua. Ndoto zako bado zinaweza kuchanua, mwanangu. Futa machozi. Siku ziliendelea kusonga mbele na hali haikubadilika. Wengi walikimbilia nchi jirani, wengine wakabaki na majeraha ya kimwili na ya moyoni. Nyarunyanzi iliendelea kubeba mzigo wa historia mkubwa ambayo kamwe haitasahaulika, huku vizazi vipya vikijitahidi kuishi na matumaini madogo. Hadithi ya Ndikumana na kijiji cha Nyarunyanzi ikawa ni hadithi ya watoto wengi wa kijiji cha Nyarunyanzi. Ndoto zilikatishwa, machozi yasiyokauka na kilio cha taifa kizima kinachotamani amani